Hatimaye pendekezo la kuandaa muswada unaolenga kuondoa ibara ya katiba nchini Uganda inayomzuia Rais Museveni kugombea tena urais limewasilishwa, lakini ilikuwa kufuatia vurugu kubwa, huku maafisa usalama wakijaribu kuwatoa bungeni wabunge waliosimamishwa kuhudhuria vikao vitatu vya bunge baada ya vurugu za jana bungeni hapo. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira ametuandalia ripoti ifuatayo.
Vurumai bungeni, picha ambazo wengi wasingependa zihusishwe na bunge. Historia nyingine yamulikwa nchini Uganda, wabunge wa upinzani wakipambana na maafisa wa usalama. Chanzo chake tamko la spika akianzisha kikao cha leo.
Chambers. The suspension means that you will not attend committees.
Kufuatia vurugu na muda ulioharibiwa siku ya jana, spika achukua uamuzi kuwasimamisha wabunge kadhaa kutohudhuria vikao vitatu vya bunge. Wabunge 25, karibu wote kutoka vyama vya upinzani, na waziri Kibule ambaye amepatwa na hatia ya kuingia bungeni na silaha kinyume cha sheria, wote watengwa. Wabunge walikataa kutoka, fujo likaanza bungeni. Spika aliahirisha kikao kwa dakika 20 huku wakijiondoa wabunge wenyewe. Strategia ya upinzani ilikuwa kuiba siwa, alama ya bunge lililokaa, ili wasimamishe kazi za bunge. Haraka siwa iliondolewa na juhudi za kuwatoa walogoma kutoka ikaanza. Walinda usalama waliovalia nguo za kiraia waliingia bungeni na vuta ni kuvute kati ya wahusika na wenzao waliojaribu kuwazuia kutokea. Mbunge Allan Ssewanyana alichukuliwa kwanza, akafuatwa na Muhammad Nsereko. Jaribio la kumtoa mbunge mpya na mwanamuziki mashuhuri Bobi Wine ilikuwa shida hadi akawaponyoka na kukatalia bungeni. Kikao kilisambaratika kwa zaidi ya saa 2 huku wabunge wengi hasa wa chama tawala wakiondoka. Bunge liliporudi kukaa, kiongozi wa upinzani alisimama kuonyesha kutoridhika na yaliyojiri, akisema kuwaondoa wabunge hao ilhali ndio wenye upinzani mkali dhidi ya pendekezo ulikuwa mpango wa kupitisha pendekezo hilo. Spika alimwamuru kukaa, naye kwa hasira akatoka nje ya bunge huku akifuatwa na wabunge wote wa upinzani waliobaki. Hatimaye ni kama tena kwa siku nyingine, siku ya tatu, maneno yamezorota bungeni, lakini hatujui nini ambacho kitafuata. Inaonekana bunge halitoweza kuendelea. Spika alikuwa ametoa dakika 20 ili watu wale wabunge ambao walikuwa wanafanya fujo waondolewe, lakini kilichofuata ni kwamba upinzani wote ulikataa na bunge halikuweza kuendelea na kazi yake. Pendekezo la mbunge Rafael Magezi liliendelea na kuwasilishwa bungeni hatimaye bila upinzani. Kitakachofuata sasa ni kuandaa mswada utakaojadiliwa na bunge baadaye. Hatua ya leo ndio ilikuwa ya kwanza na ya muhimu, na upinzani ulikuwa umekuwa gumzo kwa chama tawala. Hapa mapema leo hii, Inspekta Mkuu wa Polisi Jenerali Kale Kayihura alikuja bungeni na kufanya mkutano na spika pamoja na mkuu wa usalama bungeni. Kilichofuatia leo labda haikuwa ajabu. Doa kubwa kabisa limewekwa kwenye bunge la Uganda na kurudisha heshima yake itachukua muda. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.